Naitwa Dr. Ben Kimaro, ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake. Kiufupi sana nizungumze ngao ya kwanza ya kuhakikisha mama na mtoto aliyeko tumboni wanapitia mchakato mzima wa ujauzito salama. Ngao ya kwanza ni kuhudhuria kliniki. Kuanzia ile wiki ya 8, kwa maana miezi miwili na kuendelea, ni kipindi ambacho unatusaidia sisi wahudumu wa afya, madaktari, manesi na wengine, kujua kama kuna changamoto yoyote ambayo mama anayo mapema, ili tuweze kuitoa hiyo changamoto mapema kwa ajili ya ustawi wa afya ya mama na mtoto. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito na kuja kliniki, huwa kuna vitu tunatoa, kuna vipimo tunafanya kujua kama kuna changamoto, kama vipimo vya kufahamu virusi vya ukimwi, kufahamu magonjwa ambayo yanaweza kumpata mtoto kama ya kaswende, zile syphilis na mengine. Kwa hiyo tunampima mama kujua mapema, kumkinga mama na mtoto pia. Lakini sio hivyo tu, kuna virutubisho ambavyo tunavitoa kwa ajili ya maendeleo ya ubongo na mishipa ya fahamu ya mtoto, kwa mfano folic acid na vinginevyo, ili wasije kupata mgongo wazi na mambo mengine kama hayo. Nje ya hapo, tuna chanjo mbalimbali kwa ajili ya mama kama vile tetanus na zinginezo pia.